Kutoka kwenye video ambayo ina high speed mpaka kwenye video ambayo ina low speed kama hivi unavyoiona. Unaona eh? Ndio nataka nifundishe namna gani unaweza kutengeneza video kama hii kupitia Premiere Pro. Karibu.
Unachotakiwa kufanya ni kwamba unakuja kwenye Adobe Premiere Pro yako, then baada ya hapo unaenda sehemu ya import ambapo una right click kwenye mouse yako una import. Kwa mfano mimi clip yangu ambayo nataka nifanyie slow motion ni hapa, kwa nita open then nitajiadi kwenye Adobe Premiere Pro, then baada ya hapo nita hold left click, then nitakuja nita drag hapa, unaona, alafu tena nitakuja ni drag hapa kwenye timelines hii video yangu kwenye source, hii ni program. Then baada ya hapo tuiplay sasa tuone video yetu, unaona kama hivyo, unaona tuko speed sana. Sawa. Sasa unaona tunataka tufanye slow motion. Kwa cha kufanya tu tutafute tu kipande kidogo. Unaona, tuta play kama hapo hapo inatosha. Kwa cha kufanya ninachotaka mimi ni kwamba niweke slow motion. Sawa. Kwa hiyo the original is here. Sawa, but the output will be here. Nataka niweke kipande kifupi slow motion, nitakipunguza kama hapa kipande changu. Nataka slow motion hiyo tu kipande kidogo kwa kama hapo, then baada ya hapo nita right click kwenye ile clip yako, video yako, then baada ya hapo utaenda sehemu ya speed and duration, uta click kama hivyo. Then baada ya hapo unaona speed hapo, una speed imeandikwa by default inakuwa speed 100, lakini sasa hapo unachagua unataka niweke slow motion, maana yake tutachagua kwa mfano tunataka tuweke speed ya 60, speed ya 60, then baada hapo una click okay. Kwenye time interpolation unaweka ile frame sample, then una click kama hivyo, unaona, click tuone, unaona slow motion yake inapokuwa, na speed hiyo inapungua, inakuwa inaenda slowly. Sawa. Kwa hiyo ukitaka kufuata tena unataka kupunguza iwe very low speed, unaenda vile vile tunaenda unapunguza labda tuseme 40. Sawa. Na click okay, then utara speed kama hivyo imezidi kupungua, imepungua. Kwa hiyo lakini the original ilikuwa ni hapa, naona speed yake ilivyokuwa original yake, unaona, lakini the output, the video output will be here, ambayo ni hapa, original yake ni hapa. Kwa hiyo na imani umenielewa. Karibu katika channel yangu ya Shabani Tech Swahili, nafundisha video editing kwenye Adobe Premiere Pro, lakini pia baada hapo tutaendelea zaidi mbele na video editor zingine. Asanteni sana.